Kwa jina naitwa Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema. Leo hii nimekaa na kuongea na nyie saa hii watazamaji wa television ya Top TV, lakini na raia wote na watu wote wanaonisikiliza. Ninazungumza nikiwa na majonzi makubwa sana. Leo nimepotelewa na kaka. Mimi namuita kaka kwa sababu moja. Ruge Mutahaba ni mtu ambaye nimemfahamu miaka ya nyuma huko 80s, miaka ya 80 nimeanza kumfahamu Ruge tukiwa wadogo. Ruge akihamia shuleni kwetu Mlimani Primary School akitokea Arusha, akiwa yeye na wadogo zake. Alikuwa mbele yangu darasa moja. Alimjua Ruge kuanzia hapo, akiwa ni mtu ambaye utapata picha kwamba amekuja darasa la sita, lakini katika darasa la sita kuingia la saba Ruge alikuwa tayari ni maarufu shule nzima, kila mtu anamjua Ruge Mutahaba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni kiungo katika kila kona. Alipewa uongozi wa shule pale, sijui kiranja sijui wa nini, akawa kiongozi kwenye mpira na vitu vingi alifanya Ruge katika kipindi kifupi kabisa. Talent yake niliiona tangu kipindi hicho kwamba Ruge ni kiongozi, Ruge ni kiongozi, mcheza mpira, kila kitu. Tulimpenda Ruge kama kaka. Mimi kama Caesar Masisi, Ruge nikimchukulia kama kakangu kwa sababu moja hiyo, kwanza kwenye shule ni kaka, lakini pia nyumbani. Ruge alikuwa anaishi chuo kikuu na baba yake mzazi Dr. Mutahaba, Professor Mutahaba, getini pale. Sisi tunakaa survey, ni majirani. Kwa hiyo ni kaka shuleni, ni kaka nyumbani. Watoto tulikuwa tunaishi chuo kikuu, watoto tulikuwa tunaishi survey, na watoto tulikuwa tunaishi Makongo, tulikuwa tunaishi kama familia moja, tunajuana wote. Wote tunajuana, nyumba moja baada ya nyingine, kwa majina na majina ya baba zetu na kina ndugu zetu, wote tunajuana. Kwa hivyo tunafahamiana mno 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 kuliko kawaida. Na sio sisi tu watoto tunafahamiana, hadi wazazi wanafahamu watoto wa kila mmoja. Kwa hiyo Ruge tumekuwa nikimfahamu kama kaka, nikimuita kaka toka kipindi hicho. In fact alikuwa kiongozi hata kwenye familia nyumbani, maeneo yetu ya nyumbani tulikuwa na issue zetu tunazifanya za bottle party. Nakumbuka bwana, kwa wale ambao wanakumbuka miaka ile ya 80, naongea niko na majonzi sana. Miaka ile ya 80 tuko na Ruge, alikuwa kiongozi kabisa. Alikuwa anatuorganize, anatufanya tunafurahi kama watoto. Tunafurahi kabisa. Tunakutana kwenye bottle party akiwa kama kiongozi. Alikuwa ni DJ. Wakati ule hata mziki ulikuwa ni kasi sana kuupiga, lakini Ruge alikuwa anajitahidi kuwa DJ bora. DJ bora kabisa. Anapiga tapes, unajua Maxwell tape, Philips, whatever. Tuna zile mziki tu zile za double cassette. Nakumbuka walikuwa na double cassette kina Placid Mrenge walikuwa naona radio yao wanaleta pale. Tunapiga mziki. Hata miziki ma sound makubwa yalikuwa bado hayajaja bado. Baadaye ndio wanakuja na miziki mikubwa mikubwa kama hiyo. Lakini alikuwa kiongozi akituongoza tukiwa kwenye hayo yote tunapita, akitushauri kwenye mambo ya shule na kila kitu. Hivyo kifamilia Ruge ni kaka, tumepoteza kaka kwenye familia. Watoto wa chuo kikuu Makongo, Survey, lakini hata Sinza, wote tulikuwa tuko pamoja. Tumepoteza kaka. Mlimani Primary tumepoteza kaka. Yeah. Tumepoteza kaka, kaka kabisa. Hatutakusahau Ruge. You are brother. You are brother. Really brother. We love you so much. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana.
Huwezi kusema tena.
Asante, oh, asante Pekee, wewe ndo baba pekee, umetufungulia dunia yetu sisi wote, tunasema asante.